Hello, habari kutoka mtandao wa makazi, kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunawaletea nyumba yetu ambayo ni classical style yenye ID namba 17835. Hii ni nyumba ambayo ina jumla ya vyumba vinne vya kulala inayotumia jumla ya tofali 3061 kwa ajili ya kuta na tofali 1522 kwenye msingi na bati zisizopungua 118. Hii ni nyumba ambayo ni ya gharama za kati katika ujenzi na pia ukija kuangalia kwenye muonekano wa nyumba jinsi inavyoonekana, basi ni nyumba utakayokuja kuiona nyumba inavutia, nyumba ambayo imesimama sana. Paa lake kama unavyokuja kuona hapo juu ni paa ambalo limenyoka safi, na sisi kama Makazi Network wataalamu wa ujenzi tunakushauri basi tafute fundi mzuri kama unataka nyumba yenye ramani kama hii, fundi mzuri ambaye ataweza kutolea kitu chenye muonekano mzuri wa kuvutia kama hii nyumba yetu unaoiona hapa ambayo imedisainiwa na Technoville House Design. Hii nyumba ni nyumba ya kukaa familia moja na pia sio nyumba ya ghorofa. Sasa moja kwa moja tuje tuangalie ramani ya ndani ya hii nyumba yetu imekaaje. Sasa kwa upande wa mbele hapa kuna hii entry veranda, hichi ni kiveranda cha mbele ambacho ni entrance ya kuingia ndani, na ukiingia ndani moja kwa moja kuna sebule hapa, na upande wa kushoto wa sebule kuna dining room, na pia kwa mbele kuna jiko, kuna store kama unavyokuja kuiona hapa, na upande wa mbele utakutana na hichi corridor ambayo imegawa hii nyumba katika pande tofauti. Kwa hiyo mbele ya hii corridor kuna bedroom hii hapa ya kwanza ambayo ni single bedroom, na pia kuna public toilet ambayo kuna choo na bafu. Kuna bedroom nyingine ya pili ambayo nayo ni single bedroom, na pia kuna bedroom ya tatu ambayo iko opposite na master room ambayo ina choo cha kutosha kama unavyokuja kuona hapa kwenye hii ramani yetu. Sasa kwenye upande wa jiko pia ukienda kwa mbele kuna kitchen veranda ambacho kina hapa between the kitchen veranda na jiko kuna mlango hapa ambao mlango ni entrance ya kutoka ya kuingia ndani kutokea nje. Sasa kwa upande wa ubavu kama unavyokuja kuangalia kwenye ramani hapa jinsi inavyoonyesha, hii hapa ndo ile kitchen veranda, yani ni entrance ya upande wa nyuma ya nyumba ambapo unaweza ukaingia ndani ya nyumba. Pia huku upande wa nyuma ukakutana na jiko moja kwa moja, then ukaingia kwenye other part of the building. Sasa tuje tuone plot details. Hizi plot details ni informations ambazo zinahusu dimensions, yani vipimo vya ndani ya nyumba vimekaaje. Sasa twende kwenye floor coverage. Floor coverage ni eneo la kiwanja ambacho hiyo nyumba imetosheleza, ni eneo ambalo la square mita 171 ambayo ina urefu wa mita 15.5 na minimum plot length sasa ya kujenga hii nyumba kwa hizo dimension ni mita 20 na minimum plot size ni square mita 427. Na kwa upande wa upana, hii nyumba ina mapana ya mita 13.2 na minimum plot width, yani upana wa kiwanja ambacho unatakiwa ujenge hii nyumba ni upana usiopungua mita 17.6. Na sasa kama unataka eneo la kutoshelezea sasa nyumba yako ni eneo ambalo lisiopungua square mita 684. Na hapa kwenye house technical data hapa tuna various informations ambazo zinalenga nyumba moja kwa moja. Kama tulivyosema, nyumba yetu ni ya vyumba vinne, single rooms ziko tatu na other more details utakuja kuziona hapa. Sasa tukija kwenye makisio ya gharama, kwenye upande wa foundation, upande wa kuta, upande wa zege na upande wa bati. Kwenye upande wa zege nyumba yetu ina gharimu takriban dola za Kimarekani 2453, na kwenye upande wa roofing hapa sasa ina gharimu takriban dola za Kimarekani 6559, na kwenye upande wa foundation inagharimu dola za Kimarekani 5034, na kuta nazo zinagharimu takriban dola za Kimarekani 3468. Hizi gharama ni gharama ambazo zinahusisha ujenzi pamoja na vifaa. Kwa hiyo hizi bei zinaweza zikapanda au zikapungua ikitegemeana na makubaliano yako wewe na fundi ambaye ni mjenzi wa nyumba yako, na pia ikitegemeana na bei ya hivyo vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo total Ya hivyo hizo stage zote ambazo zinakamilisha boma hiyo nyumba yetu ni sawa na milioni za Kitanzania 40,600,000. Kwa hiyo hizo pesa ni sawa na pesa za Kimarekani takribani dola 17,000, na pia kupitia website yetu unaweza kaona hizo hela ni sawa na shilingi ngapi ukipitia kwenye various currencies ambazo tumeziweka hapo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka ajenge nyumba yake hiyo kwa njia ya mkopo kupitia website yetu tuna various options ambazo mtu anaweza akachagua, labda akope mkopo ndani ya miaka mingapi, kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 30, na atakuja kuona sasa achoose interest rate ya shilingi ngapi, ambapo sasa akisha choose interest rate ambayo unataka mkopo wako auchukue ugrow kwenye hiyo interest rate, basi kuna minimum salary kwa yule employee ambayo inakuwa approximated kwa huo muda ambao amechoose achukue mkopo wake, minimum salary yake iwe ni shilingi ngapi, na atakuja kuona ni kiasi gani atakatwa kila mwezi kwa ajili ya kufinance mkopo wa kujenga nyumba kwenye hiyo hatua. Na pia kama basi unataka ufanye investment, pia tuna various investment app option ambayo unaweza ukachoose misimu ambayo utachoose kufanya investment yako, na utaonyesha ni kiasi gani cha profit ambacho inabidi ugenerate kila msimu ili kuweza kufinance ujenzi wa hiyo nyumba yako. Kwa hiyo kama utakuwa umependa nyumba yetu, umevutiwa na nyumba yetu yenye ID namba 17835, unaweza kuwasiliana na sisi Makazi kupitia namba zetu za simu hapo chini, na ukafanya malipo moja kwa moja kupitia njia tofauti tofauti. Kama upo Tanzania, unaweza kufanya malipo kwa njia ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, ambapo tutakupa huduma katika upande wa usimamizi wa ujenzi wa hii nyumba kwenye ramani, makisio ya gharama pamoja na vifaa pamoja na ufundi. Kwa hiyo utapata full documents ambazo zina full details ndani ya masaa 24 baada ya kulipia, na utapata kwa njia ya WhatsApp au njia ya email ukiwasiliana na sisi. Na kwa mtu ambaye uko nje ya Tanzania, uko nje ya Afrika, unaweza kufanya malipo haya kwa njia ya American Express, Visa, Mastercard, napo ukapata full details, full documents ambazo hazipungui chini ya 15 ndani ya masaa 24 baada ya kulipia, ili uweze kusimamia ujenzi wa hii nyumba yako hapa na ukafanikisha kupata nyumba bora. Kwa hiyo kwa mawasiliano zaidi, ukitaka kuwasiliana na sisi, wasiliana na sisi kupitia namba zetu za simu hapo chini, na pia tunakuomba usubscribe kwenye akaunti yetu hiyo ya YouTube for more updates. Karibu sana.